Jambo mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, matumaini yangu uko vizuri. Karibu sana katika update kutoka hapa Dunia Digital. Nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia ukurasa wetu wa YouTube @DuniaDigital, lakini pia kupitia Facebook Dunia Digital na Instagram kwa jina la Dunia Digital. Hizi ni update kutoka hapa. Nimekuwa nikuletea update mbalimbali kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ambazo zimekuwa zikitokea, nami nimekuwa nikikuhabarisha kupitia hapa hapa Dunia Digital. So ili kuwa karibu zaidi usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment. Bwana, kwa siku ya leo kitu ambacho kiko kimetrendi ni habari ya kusisimua na ya kusikitisha ambayo inamuhusu Dr. Dismas Chami ambaye alikuwa ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Ulyankulu Tabora. Mwili wake baada ya siku kadhaa hapa kuonekana matangazo kwamba amepotea kwa takriban wiki moja na akawa hajulikani yuko wapi, watu wakawa wanatangaza kumtafuta. Sasa leo Jumamosi ya leo mwili wake umeokotwa maeneo ya Malolo Tabora asubuhi ya leo. Na Dr. Chami aliondoka nyumbani kwake Kaliua siku ya Jumatano Septemba 4 kwa kumwaga mke wake kuwa anakwenda mjini Tabora kikazi na angerejea kesho yake. Hata hivyo hakurejea na simu zake zikawa hazipatikani. Lakini familia ilimtafuta kwa wiki nzima bila kujua alipo. Lakini ilipofika Jumatano Septemba 11 simu zake zikawa zinapatikana. Hata hivyo alipopigiwa hakupokea na baadaye alituma ujumbe kwa mke wake ambao unauona hapo juu, na ujumbe ambao unaona hapa unasomeka: nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani, simamia kila kitu nilichokiacha, pesa zote zipo CRDB benki, simamia watoto wasome, kwa heri. Ni ujumbe ambao ulisomeka hapo kupitia ujumbe ambao ulitumwa, alimtumia mke wake Dr. Chami, alimtumia mke wake. Sasa baada ya kutuma message hiyo, inasemekana simu yake ilizimwa na hakupatikana tena. Polisi kwa kushirikiana na familia waliendelea kumtafuta bila mafanikio. Hatimaye leo Jumamosi mwili wake umeokotwa maeneo ya Malolo ukiwa umechomwa sindano. Pembeni ya mwili huo kuna madawa mbalimbali ya hospitalini ambayo inadaiwa yalitumika. Haijulikani sasa kama alijidunga au alidungwa, lakini bado haieleweki kama amejiua mwenyewe kwa kujidunga madawa au ameuawa na watu waliomdunga madawa hayo. Polisi wamesema wanachunguza chanzo cha kifo chake kujua kama kimetokana na mgogoro wa kifamilia, msongo wa mawazo, madeni, ugomvi binafsi au sababu nyinginezo. Lakini all in all, ni swala ambalo liko polisi na tunawachia polisi kwa uchunguzi zaidi. Hii ni taarifa ya kusisimua sana na Mungu ampumzishe mahali pema peponi Dr. Dismas Chami. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe kupitia YouTube ili uwe unapata update kama hizi kupitia Dunia Digital.